Na yeye ananijibu.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Nasoma tu kipengele
kifupi tu hapa. Hii ni barua ya Joseph, ninazo kama nakala mbili hivi.
Okay. Ambayo mimi nilimuulizaga tu swali
kwamba hivi ni wewe ambaye ndio
umewaruhusu Happy Valley kuchapisha vitabu na kadhalika,
kwa sababu kazi hii umekabidhiwa wewe? Haya, akaniambia si.
Alitumia katibu wake ambaye ni mtoto wake kunipa majibu haya hapa kwamba sio ndugu Joseph aliyefanya hivyo. Hii nakala nilipiga photocopy nikawapa wachungaji
wengi. Hii kipindi kwa mwenyekiti wa wachungaji. Anasema,
Brother Godfrey,
we sincerely appreciate your taking the
time to write and express
the concern you have
on your heart.
The encouraging words you wrote
about my daddy, we are also deeply appreciated. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu anasaidia sana. Nafikiri kwa wale wanaofahamu Kiingereza japo sisoma vizuri utakuwa umeshaelewa kwamba ndugu Godfrey, kwa unyenyekevu tunafurahia kwa wewe kuchukua muda wa kuziandika barua zako kuelezea kuhusu yale yaliyomo moyoni mwako kuhusiana na maneno ulioandika kuhusu na baba yangu. Kwa kilindi tunashukuru. Kwa kilindi tunashukuru. So nilikuwa naandika mara na mara maneno ya kumtia moyo kwa lawama anazopelekewa na kadhalika. Siku hizi nimeshakuwa siandiki na nimejaribu kutuma kwa njia ya WhatsApp, sijapewa majibu. Nitajaribu tena kwa njia ya posta kama nilivyokuwa nafanya pale mwanzoni. Ninazo barua nyingi. Kuna ile nyingine aliyosema kwamba ndugu Mwananzyungu, nakushukuru kwa wewe kusimama pamoja nami
kupigana na adui katika siku hizi za mwisho. Sasa yeye anasema barua ambazo umekuwa unamwandikia baba hapa. Sehemu zingine anasema kwamba maneno hayatoshi kushukuru kwa yale unayomtia moyo. Nimekuwa nikimtia nini? Moyo. Jina la Bwana lihimidiwe. Nami nashukuru kwa jambo hili. Naamini Joseph atakapokuwa ananyakuliwa, atanyakuliwa pamoja naye.
Na haya ndiyo maneno ambayo ndugu Joseph kutoka maskani ya Branham alikuwa amemshukuru sana ndugu Godfrey Mwananzyungu. Soma hapo na utaamini.